Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Azizi ndugu yangu unayetutazama wakati huu kabla al-iftar, napenda kukwambia ndugu yangu, leo ni tarehe 20 ya mwezi wa Ramadhan. Tarehe 20 ya mwezi wa Ramadhan, Allahu akbar, inamaanisha kwamba tunalifunga lile kumi la kati, kumi la maghfira. Ndio leo tunaolifunga. Haimaanishi kufungwa kwa kumi la maghfira ndio kufungwa kwa istighfar. Fawaidi za istighfar ni ndani na nje ya mwezi wa Ramadhan. Faida za istighfar, hakuna mtu atakayefanya istighfar halafu kama mambo yako hayanyoki. Hakuna, hakuna, wallahi hakuna. Mimi naweza kuwapia, wallahi hakuna. Angalia, ukiangalia Nabii Allah Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, Nuh aliwaambia jamaa zake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Mwenyezi Mungu anamtaja Nabii Allah Nuh namna gani aliweza kuwalingania watu. Miongoni mwa maneno aliyowaambia na kuwapa tamaa watu wake, aliwaambia faqultu astaghfiru rabbakum, nikawaambia mimi watu wangu, ebu mstaghfirini, leteni istighfar, muombeni Mola wenu msamaha. Mkifanya hivi, faida za istighfar, yursili samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu atanyesheza mvua mtiririko mfululizo, mvua ambazo kwamba fihi sayiban nafia, zenye manufaa, zenye makulima, zenye mavuno mazuri. Yursili samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Pia Mwenyezi Mungu sio hiyo, atawajazia mali. Mvua zikinyesha mazao yatapata nguvu, mtavuna, mali zitaongezeka. Lakini pia mvua zikinyesha mazao yatakuwa, mtapata vyakula vitamins mbalimbali, mtapata vyakula ambavyo vina madini mbalimbali, mtaweza kuimarisha vizazi vyenu ili kuweza kupata banin, watoto. Mtu akishiba sawa sawa chakula chenye virutubisho, basi ukishashiba kuna viungo vinakuwa na njaa. Viungo hivyo vikishakuwa na njaa, vikipata chakula chake tayari kuna mambo mengine yanatokeza, mama anashika ujauzito. Kwa hiyo wayumdidukum bi amwalin wa banin waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara, Mwenyezi Mungu atawapa mabustani, nyumba zitanawiri. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu tabarak wa taala, ayuha alazizi saim, atawapa mito. Leo ukiangalia kumbe faida ya istighfar, tukisema stima hakuna au umeme hakuna, kwa mfano kwa nchi ya Tanzania kule Mtera ziwa limekauka, au Kidatu, au sijui Hale kwa mji wa Tanga, Pangani Falls, au sehemu nyingine. Kumbe asili tu ni watu tu kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa nini anasema atawapeni jannatin wa yaj'al lakum anhara, mito itajaa maji, umeme utapatikana. Kumbe tunapofikia ukame wa nchi, kwamba sehemu fulani kumeingia ukame, watu wasaidiwe, watu wafikie nchi za kimagharibi kupitia umoja wao mbalimbali, wasaidie katika nchi. Kumbe issue ni istighfari, sema astaghfirullah, astaghfirullah. Nini? Mwenyezi Mungu atawapeni makulima, Mwenyezi Mungu atawapeni mavuno yaliyokuwa mazuri. Kumbe watu wanahangaika, sijui mirija imeziba, watu wanakwenda wanaenda kutafuta nguvu za kiume. Kumbe issue ni istighfar, sema astaghfirullah, astaghfirullah, mirija itazibuka, astaghfirullah, nguvu za kiume zitarudi, astaghfirullah, utajikuta urijali wako umerejea vizuri. Tusiambiwe sijui empower, sijui kufanyaje, haya yote yanakupoteza muda tu. Kuwa ni mustaghfir, mwenye kumleta istighfari Mwenyezi Mungu. Astaghfirullah ni kama vile unavyokwenda katika kompyuta ukaweka ile refresh, ukiweka ile mafaili yafunguke vizuri, ndio faida za istighfar. Kwa hiyo Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alitupa mfumo. Sasa leo ikiwa ni tarehe 20, hatuachi istighfar, pamoja ya kuwa lau kama tutalihitimisha kumi hili, kumi ambalo Wapo wanaosema kuwa ni kumi la maghfira kwa kuzidisha istighfar. Leta istighfar kiasi unachoweza, na istighfar uweza kufanya huku unaendesha astaghfirullah. Unaweza kufanya dada yangu, mama yangu unayepika sasa hivi huku unapika miogo yako astaghfirullah. Unaweza kufanya wewe unayepiga kamera hapa ukasema astaghfirullah. Unaweza kila unachokifanya huku unaleta astaghfirullah. Na mambo Mwenyezi Mungu atuhitimishie kumi hili la maghfira, kwa kuwa ni miongoni mwa ambao watakuwa wamepata ghufranu dhunub. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.